Niseme tu kulingana vya kuoana, kama vile mimi niko naona, kwanza hiyo nakuwa sama mashindishano. Unakuta mzee anaona mtoto wa jirani anaolewa 25, utasikia wane onge mpaka mabele tano.
Kweli eh?
Wa fulani akonjwa vivyo na wane mpaka vivyo. Yani ishakuwa saa mashindishano yani.
Okay, vizuri sana. Okay, kwenye hilo swala la mashindishano, vipi wewe baada ya mabinti kuweza kuolewalewa pesa nyingi, wewe wazazi wako na wewe wanakuambiaje? Wanasema utolewa ngapi?
Hawajaniambia.
Habari ya mtoto wa kike wa Kibembe imekuwa headline. Tunaposema headline ni kichwa cha habari. Mtoto wa kike wa Kibembe leo hii amekuwa mwanamke wa kwanza kwenye makabila yote yanayotoka kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Amekuwa mwanamke wa kwanza kuolewa pesa nyingi. Sasa napendelea nije kuuliza ni kitu gani ambacho mwanamke wa kabila la Kibembe amekibadilisha katika maisha yake ndo kimesababisha hadi thamani ya mali ya thamani ya mwanamke wa Kibembe imepanda sana kutoka kwenye 3,000, 5,000, 5,000, 10,000, leo hii tunaongelea haipo tena kwenye 20,000. Wengine tunasikia imefika kwenye dala 50,000. Mmeongeza kitu gani?
Ya, mimi naweza nikasema mahali ni makubaliano ya familia mbili. Ya, familia wakiriziana tutatoa hela kadhaa na ndio hiyo hiyo. Familia mbili kama zikuriziana hawawezi wakatoa hizo hela. Ya, kama mtoto wa kike anapendana na mtoto wa kiume, mtoto wa kiume wanasema tuna 20. Ya, familia kule inakataa, si hatutaki 20, hawawezi wakaoana.
Okay.
Na kingine kuoana yote hii mali sio kitu, mali ni kama vile tu zawadi. Kuoana yote heshima ndo kila kitu. Unaweza ukatoka kwa hiyo 50 na kule mnakosa kuelewana sio kitu. Ya.
Okay.
Na kingine wazazi wetu waanze punguza. Ya. Kumuoesha mtoto sio kumuuza, hapana.
Asante sana. Pale mpenzi wako anaposhindwa kutoa hiyo hela na mlikuwa mnapendana naye, unaweza ukajisikiaje? Jibu fupi.
Ya, mimi naweza nikaenda, tunaondoka si wawili.
Okay, vizuri sana. Dada yangu Albertina pale, unahisi kitu gani ambacho kimeongezeka kwenu kwa mabinti wa kike wa kabila la Kibembe? Kitu gani ambacho mmekiongeza katika maisha yenu ndo kimepandisha thamani yenu ya kuolewa pesa nyingi?
Mi kivyangu nafikiri ni kwa sababu tuseme kwa mfano, so unakuta tuseme wazazi wako watu wanafanya makazi afu unakuta labda yeye mzazi wazazi wako wenyewe hiyo elfu hizo tuseme kwa mfano tuende kwa 20,000, 20,000 iko naipata tuseme kumwaka anaifikisha. So ile nani anasema kama mimi naweza kafikisha 20,000 kumwaka hivi, afu wane mwana ndio sasa chokonjwa ile 20,000 mbona kama pesa ndogo sana hivi. So hivyo tu wanapandisha, na wengine wanaona mtoto fulani ameolewa elfu hivi, acha na mimi nipande. Vitu kama hivi. Kwa vitu kwa napanda kila wakati.
Unasikia jibu la dada wa hapa Bowling. Anasema kwamba pengine wazee wanakuja kujikuta kiwango cha pesa ambacho wanaenda kukiomba wanakuwa na uwezo wa kukipata kwenye makampani kwa mwaka, labda na uwezo wa kupata hizo hela. Je, una uhakika ya kwamba yupo mzee wa Kibembe ambaye akijitupa kwenye kampani kwa mwaka ana uwezo wa kusevu dala 20,000 hadi 25,000? Basi tujibu kwenye comment. Tunaenda kwa dada yetu hapa. Ehe, na wewe vipi, unasemaje? Mna kitu gani ambacho mmekibadilisha hadi mali iweze kupanda kiasi hichi?
Kiupande wangu sioni kama kuna kitu kimebadilika ama kuna kitu tumebadilisha, hakuna. Niseme tu kulingana vya kuoana, kama vile mimi niko naona, kwanza hiyo nakuwa sama mashindishano. Unakuta mzee anaona mtoto wa jirani anaolewa 25, utasikia wane onge mpaka mabele tano.
Kweli eh?
Wa fulani akonjwa vivyo na wane mpaka vivyo. Yani ishakuwa saa mashindishano yani.
Okay, vizuri sana. Okay, kwenye hilo swala la mashindishano, vipi wewe baada ya mabinti kuweza kuolewalewa pesa nyingi, wewe wazazi wako na wewe wanakuambiaje? Wanasema utolewa ngapi?
Hawajaniambia. Yeah.
Okay, tunaenda kwa Zari. Sasa tunaposema Zari tunasema ni boss lady. Au sio? Zari ni boss lady kabisa. Boss lady kama boss lady. Upo kwenye mahusiano, si ndio?
Ndio.
Na kama upo kwenye mahusiano, ili boss lady aweze kutoka kwenye makao yake aende sasa kwa mwanaume ili aweze kuitwa mke, unatakiwa kutolewa thamani ya dala elfu ngapi?
30K.
Dala 30,000.
Yeah.
Kwa ubora wako ulionao.
Ndio. Bila sitoki.
Asante sana.
Mwanamke wa thamani ya dala 30,000 ndo huyu hapa kutokea Bowling Green. Hebu muangalie alivyopendeza, alafu angalie na thamani ya hiyo pesa aliyokuja kuisema. Alafu dondosha comment yako. Naitwa Nicholas OG, mpelelezi wa jioni, au sio? Tunaenda kwa dada Celine hapa. Vipi? Kitu gani ambacho mmekibadilisha kilichosababisha pesa hizi ziweze kupanda sana za ninyi kuolewa?
Mimi naona tujabadilisha kitu. Maana hela zioaje, bali mtu ndo anaoaga. Mie kwa upande wangu nitaweza sema mie kwa upande wangu kitu nakuwa nahitaji cha kwanza nipate mwanamume ambaye atanipenda, atanijali, atanipa heshima. Juu hela ni heshima kwa wazazi wangu. Yeah. Maanake anyway, mie siwezi mind sana vya pesa kwa upande wangu.
Unaangalia mwanaume akujali.
Yeah. Anijali, maanake anisamini, ajali familia yangu, ajali mtoto wangu. Yeah, juu hela zioaje. Mtezolewa 20,000, lakini mwili ndo siwezi enda kuwa na amani. Siwezi enda kuwa na furaha juu ya hela zenye niliolewa na zenye, juu ya hela zenye niliolewa nazo. Ya maanake mie anyway hata 15,000, hata 10,000 tu mie nitezolewa. Of course, yeah.
Kweli, eh? Sasa huyo mwanaume ambaye anakupenda na kukuheshimu na kukujali bado hujampata?
Anyway, kwanza kitu nitaweza sema wanaume
Kidogo tu, jibu fupi tu, bado hujampata?
Nimeshampata lakini ya kila kitu tunamwachia Mungu.
Oya, uliye na Selina kwenye mahusiano ndo hivyo. Kweli anakupenda, amekupata, mnapendana, lakini bado kuna ulakini, au sio? Wewe ni sawa na muogo ambao bado upo chini ya udongo, haujulikani kama utakuwa mchungu au mtamu, au sio? Kuna ulakini kati yako. Naitwa Nicholas. Okay, maoni yenu kwa wazazi wenu ni yapi ninyi kama ninyi sasa? Ningeomba hii mic itembee, mjitembezeni mic ninyi kama ninyi. Ongea kwa dakika moja, dakika moja ili tuweze kumaliza kipindi chetu.
Ya, mi maoni yangu naweza nikasema wazazi wetu waangalie jinsi gani ya kupunguza mahali. Kwa sababu gani? Mahali ni kama vile zawadi. Mwanamke unaingia company, unafanya kazi, unapata, ni kama vile tu zawadi ya kukuzawadia we mzazi. Hata upate 50,000, hata upate ngapi, zile hela hautafanya nazo kitu. Yani zawadi tu, wapunguze wazazi wetu. Ndio hivyo. Na wanaume na nyinyi mnalalama sana. Ya, unaoa mwanamke atakufanyizia kazi, atakubebea mimba, sijui nini na nini. Mwache kulalama sana. Kama ni mahali mwanze toa.
Mimi kiupande wangu naweza kusema tu kila mzazi anajua hali ya mtoto wake na anajua mtoto wangu ana iko hivi na hivi. Kwa kama walivyosema Christina mbele, isiwe mashindishano. So sioni kwa sababu mtoto mwenzako amemlea hivi na wewe na wako aolewe hivyo. Hapana. So wewe uanze kuangalia tu wangu anastahili hivi na hivi, fresh tu hivyo maisha yanaenda.
Ya, na mimi nitasema bazazi yetu bapunguze mali, bapunguze na mbele ya kukata mali baanze kwanza kuangalia, je, mtoto wangu anakuwaga hai, kazi ya mkampani anaiwezaga kweli, na kazi za ndani pia anaziwezaga, na huko kwenye ataenda kufanya nini, na ataenda faidisha nini hiyo familia yenyewe atakuta huko. So mbele ya kukata mali mwanze angalia hivyo vyote. So unakuta mzazi anajua mtoto wake huyu mtoto wangu anawaga mongo, hakuna kenye anawezaga, lakini ikifika hatua kuolewa anakatia mali ya mingi. Sio sawa, bapunguze.
Ya, mimi nitaweza sema tu bazazi wapunguze hela juu kufikisha 20,000 mtoto wa mwenzako sio mzaa. Ya hela ni za mingi, inabidi wapunguze. Juu kwanza kufikisha 1,000 tu mambo ni mingi sana, kulipa mabili. So mambo yako kwa ya mingi ya mingi ya mingi ya mingi. Mie kitu nitaweza omba bapunguze hela ya kuoa. Na kingine, mbele ya kuoesha mtoto wako kwanza unamwangalia mtoto wako yuko aje. Juu sio kila mwanamke anaweza kazi za ndani, sio kila mwanamke anaweza kazi za mkampuni. Ya ndio hivyo.
Baada ya kumaliza yote hayo, Nicholas, narudia kwenye maiki yangu, nashikilia jembe langu. Hili hapa ndo jembe langu.